Hello my good people and welcome back again to Rick B TV. Leo nimetembea huku Runda Ukambani na niko na Prezzo. Prezzo, hata we naona umeamua mic yako lazima ikuwe hapa. Prezzo Logistic Mouldings.
Nimeamua ni tupige kazi sasa. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yeah.
Saizi hapa kuna kaa different.
Ni Runda Ukambani. Yeah.
Nyasi imepandwa.
Inakuambia wazee hata majirani wakikuja huku hata wanafurahia. Yaani walikuwa maadui wangu lakini sasa wanafurahia.
What about naona saizi lights? Hebu tuongelelee hizi lights zimewekwa huku. Like zimekugharimu kama pesa ngapi hivi?
We, si mchezo.
Zimekugharimu kama ngapi?
Hapa si mchezo cause nikiangalia light zangu zile nitaweka hapa zote zenye itazunguka tuseme kwa garden ni kama itanikula like 550. Lakini sitaki kusema.
Light peke yake.
Yeah.
Hiyo ni light.
Hiyo ni light.
Unajua hiyo ni mjengo ya mtu. Hizo ni nyumba za watu ushago, hizo ni nyumba kama tushikane vijana kama 10, hizo tunajenga nyumba. Wewe unaweka kama light tu ya garden.
Ukiangalia kuna garden,
Onesha light, onesha light.
kuna garden, kuna huko kwingine kwa perimeter wall, kuna ile bado garden yangu yote tumeweka light.
Mpaka pale chini hivi nimeona kuna light.
Yote hata waya tushafuta, nishanunua light zote nimenunua.
Saizi Alex, nini inaendelea kidogo? Kazi ni ipi inaendelea?
Kitu ile inaendelea hapa kwangu ni wiring inaendelea, molding inaendelea bado.
Hebu tutembee hivi kidogo juu naona pita hii side.
Yeah.
Naona hapa molding inaendelea vizuri.
Molding.
Sasa hii inafanyika hapa inaitwaje?
Hii ni molding. Huyu sasa ni anamalizia tu usafi, kunyorosha tu kidogo kidogo ndio itokelezee vizuri.
Oh. Tuseme kama haka kagazebo kamekugharimu kama pesa ngapi?
Haya kaka meuma. Hii ni gari ya wanaume. Hii ni gari za wanaume. Unaona unasema mtu anatembea na gari mzito mzito.
Hebu tusonge hapa. Hii imekugharimu kama ngapi?
Mi nikijenga sihesabu cause kitu ya kwanza.
Naona hapa juu umesha mpaka light.
Taa.
Kuja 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 ndani. Naona ndani mpaka ushaweka ka light hapa juu.
Tumeweka lights, eh? Tumeweka lights tushaweka. Yeah.
Aka kagazebo hivi peke yake imekugharimu kama pesa ngapi?
Mi sijui imenikula.
Estimate tu Alex, tukitembea tu estimate. Hawezi kosa uniambie estimate tu imefika mita.
Hiyo ni kidogo.
Mita hii imepita
Hiyo ni kidogo.
1.5,
Hiyo ni kidogo.
2, 3 million.
Hiyo ni kidogo. Tuanze kuhesabia hapo.
Gazebo peke yake Alex 3 million.
Yeah. Unaona mabati yenye nimeweka ni gani?
Ni gani?
Dekra.
Dekra.
Wakiweka Runda niliwaambia naleta Runda Ukambani.
So purpose ya kujenga hii tu naona uliniambia una set screen pale, uweke moto pale, alafu viti viti za wazee kutulia.
Viti naweka pale. Zile kuna viti niliziona pale Kitonga Garden Resort na mwenye alileta hizo viti pale tumeongea naye hata ni ya nisha azia nini nanunua Karen.
Za kuimport.
Nishamlipa kila kitu akuja niweke hapa kwangu.
Hebu Alex tutembee kidogo. Tutembee kidogo Runda. Uniambia ni Runda Ukambani. Saa hizi naona kule mafundi ni wengi. Shughuli ni zipi?
Rangi inaendelea.
Tutembee tutembee tutembee.
Rangi inaendelea. Mambo ya gypsum tulimaliza na moldi tunajenga perimeter wall. So mambo hapa inaendelea vizuri vizuri.
Oh, this side perimeter wall inajengwa.
Inajengwa kule nyuma.
Tunaweza enda hivi tuone venye perimeter wall inaendelea. Na tuseme Alex, per day wafanyikazi wako kazi yenye inaendelea kidogo ni kama inaweza kuwa inagharimu pesa kama ngapi hivi? Unajua ni vizuri tujue ukianza mjengo kama hii tujue ita
Si ati mtu akijenga mjengo kama hii, si ati yakuwa amejipanga. Cause mimi sijui imekula pesa ngapi lakini akuwa amejipanga. Yeah.
We.
Mambo inaendelea.
So nyasi pia hapa naona umeiweka.
Nyasi iko sawa. Ukikuja huku si unaona? Stima imekula nini, tushaweka nini.
Ile lighting yenye unasema ni everywhere, si garden peke yake.
Hiyo ni ya garden, kuna bado hizi za perimeter wall.
Nakuuliza garden peke yake ni half million.
Yeah. Kuna hizi za perimeter wall bado.
Half million.
Yeah.
Sawa. Tutembee. Tutembee. So hapa uliamua kuinua ukuta juu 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 kabisa.
Hapa sasa by the way nataka kunini? Nataka kufunga samaki side ya nyuma.
Hapa nyuma ama hiyo side nyingine?
Hii side. Unaona side ya mbele mimi nimemalizana na
Light iko sawa? Tukuje hapa ndo light ikuwe sawa kabisa. Tukuje hii side.
ukiangalia kitu ya kwanza nimemalizana na side ya mbele. Side ya mbele
Hebu nishikie hapa, nishikie hapa tu kidogo. Endelea tu.
Side ya mbele nimemalizana nayo kabisa, nimepanda nyasi, nimeweka kila kitu. So ile imebaki ni side ya nyuma.
Na nyuma. Yeah.
Na side ya nyuma nilikuwa nataka kumaliza hiyo perimeter wall.
Okay.
Nikimaliza kutengeneza hiyo perimeter wall, bado nitatengeneza waterfall.
Waterfall.
Na hiyo waterfall venye itakuwa inateremka sasa, kuna venye nitaitengenezea channel yake. Mahali hapa tumesimama, hapa nataka nikuje nibandike mawe na tuweke shimo kule ndani.
Oh.
So samaki wote wakitoka kwa hiyo waterfall, mahali hiyo maji iko inakuja sasa, wanaingia huku kwa nini, kwa mawe ndani huko.
Wana nini hivi eh. Wanarudi tena hivi.
Yeah.
Unaniambia hapa ball Mosole Consortium ajipange.
Ajipange, akuje tumalizane.
Ai.
Eh?
Kijana na pesa.
Si kijana na pesa, Mungu mbele.
Tutembee kidogo. Wee! Hii for the last time I was here, hii haikuwa.
Eh.
Ilikuwa tu ni mchanga tu imepandishwa mpaka juu.
Eh.
Hey, Alex, gazebo ingine ni ya nini?
Ah, ni wazee ukikuja kama mimi, hakuna haja nikuje kukuingiza sitting room. Huko ni waja, huko ni nini, huko ni mke wangu na watoto.
Ni ya mama hiyo. Watoto.
Yeah.
Wow. So this is the gazebo.
Hii ni gazebo.
Na hii naona ushaanza kuifanyia what we call
Hii ni gypsum na nimeweka mpaka downlight.
Wow.
Gypsum pamoja na downlight.
Iko na
Sasa iko na choo yake, iko na bafu hapo.
we. Hebu tusimame. Hope hujasahau chenye nilikwambia my videographer. Mambo iko sawa. Muonyeshe huku juu. Kazi naona inaendelea sambamba. Alex the Millionaire. Hii nayo ile umeniambia imekucost kama kitu 3M. What about this one? How much?
I don't know. I don't know.
Lakini niki expect kama ile ni 3, hii inaweza kuwa ni 6.
Me, I don't know. Yeah.
We. Fundi naona anaendelea, tuongee naye kidogo.
Unaweza
Huu ndio bo. Uende.
Notende
Shughuli imepigwa kabisa, hao watu wengine hawasikii Kikamba.
kama
Kuna wengine huku wengine kwa TV hawasikii Kikamba.
Tunaendelea na shughuli. Naona kama hapa tunaendelea na kumalizia.
Okay.
Yeah, ni finishing finishing.
Oh.
Yeah.
So hii ndo molding kidogo kuiunda na huo na measure na nini ndo upate measurement yenye ulipea pale ndo pia inatokezea hapa.
Oh, ile ya pale na hapa.
Yani what do you use? Kama hii unapata nao inatoshana na ile, hii inatoshana na ile, what do you use? Ni mkono tu.
Okay. Huwa tunatumia kuna zile tools huwa tunatumia.
Oh.
Ndio upate zote zinaenda line moja.
Oh.
Yeah.
Alex, tuseme for example hii unanijengea sasa. Ni Ricky B unamjengea hii ama hii. Moja huwa ina cost pesa ngapi kupandisha mpaka chini?
Ah. Hiyo sasa wewe ukianza kunini kujenga niti hatutakosana. Lakini ukijua pila moja kama hivyo, kuja nikuonyeshe.
Okay. Sorry, sorry. Watu wangu tuko Runda Ukambani.
Pila moja kama hii. Kutoka pale juu hiyo ni ring. Hii pila moja inaenda 5 days.
Be serious.
Yeah, huyo ni fundi na mtu wake wa mkono.
Nikuulize, for 5 days wanatengeneza hiyo moja tu?
Hii moja siku ya kwanza 1 2.
For 5 days.
Kuna 3, kuna 4, kuna 5. Huu unaona na akisi 9.
So hii kitu haitaki mbio.
No, hii ni art. Najitambua.
Wow. So moja inaweza cost kama pesa ngapi hivi?
Hiyo sasa mwenye anataka atanipigia tu, tupige nini tuongee biashara.
Namba saa hizi sisumbuki, naisoma tu hapa. Nimeona iko kwa mic. Ukitaka kufanyiwa vitu kama hii, namba ni 07 26 67 56 94.
Yeah.
Unapiga hiyo na tunakuja kwako, mambo inakuwa sambamba. So Alex, umeniambia hapo unataka
Kufunga samaki. Nafunga samaki side yangu ya nyuma. Shughuli hapa zinaendelea cause mi nataka by the way, kitu ya kwanza kujenga nyumbani hivi. Kuna mtu anaweza sema Prezzo, hii pesa ungeenda ujenge maflats pale Nairobi nini.
Nairobi.
Wazazi wangu wameendelea na shida. Tumelala kwa nyumba za matope sana. So kujenga nyumbani nile wazazi unajua wako na baraka.
Yeah.
So hii ni ile sasa wazazi wamefungua baraka, kwanza nianzie nyumbani. Ndio tupatane sasa Nairobi. Si mi kitu namaliza ndio sasa tufungue swimming. Na nikimaliza nitakuwa najenga nyumbani.
Oh, pesa hiyo ingine sasa tunarudisha Nairobi.
Tunarudi sasa side ingine, lakini kuna mtu pale anasema hii pesa ungefanya Nairobi. For now I have 29 years. Bado mimi ni kijana mdogo. Na mambo ndio tumeanza.
Alex, how do you feel the moment mara mingi nikikupigia simu kwa nyumbani, feeling ya kukuja nyumbani unaona mjengo kama hii, how do you feel?
First thing, mi ndio nimesimamia mjengo wangu. Kila kitu umeona hapa, akuwe ni mtu wote wa rangi wa wiring yako kwa team Prezzo. Kwa hivyo mi ndio director. Mi ndio kila kitu, hata mwenye amefanya hii molding, nikiwa siko iwezi endelea. So lazima nifike nipange kazi niende kwingine. Ndio maana unaonanga nakimbia cause hata huu ni mtu ananipigia ananiambia leo tutafanya kazi wapi. Nikifikiria hakuna kitu nimetengeneza hapo, sija design hapo, nawaambia hapana, wewe tulia. Kazi inaendelea. Lakini mimi namlipa cause nimemleta kwangu.
Kujenga hii nyumba umechukua loan ya pesa ngapi?
Mimi sijajenga na loan. Eh?
Hakuna loan hata shilingi moja.
Mi sijatumia loan cause first thing mi na tithe na kazi yangu ndio maana unaona imefika hapo, nafanyia Mungu kazi. Hata wewe umeona.
Endeni kanisa, toeni sadaka, fungu la 10 toa, na nyumba kama hii Mungu atakuletea.
Yeah.
Bila hiyo utasumbuka. Alex, si tuingize ndani tuone nyumba.
Oh,
Si tuingie kwa mjengo. Si tuingie kwa mjengo tuone vipi?
Bado sisahau, eh? Hizi tena ni mataa.
Okay. Na hizi mawe
Nilikuwa natoa Kaseve. Yeah.
Kaseve, wenye hawajui Kaseve iko in Machakos County.
So kuna rangi ingine ya white.
Itapakwa.
Nitakuja sasa nitakoroga ni kama maji na nimwagilie. Sasa itakuwa pure white.
We. Hii nyumba najua wengi wanapendanga sana kuiona ndani. Mwana weda wada.
Kawete.
Kawete na yu. Ndani na muno.
Yeah.
Alex. So sasa gypsum inaendelea kuwekwa.
Gypsum tumemaliza kuweka gypsum, tumemaliza kuweka snake light, tumemaliza kuweka downlight, nimenunua chandaria. Unaona ile nani alikuwa anasema anaitwa?
Dr. Sweet Peter.
Alikuwa anasema Shadaria.
Shadaria.
Sasa hapa ni buy hii yangu, hii ni ya hii ni 150,000.
Light iko sawa? Shadaria.
Yeah.
Tunaweza ingia mpaka huku.
Tunaweza ingia.
Sasa huku ndo kutakuwa na
Huko ni kitchen, bado niko na room zingine ziko kule juu.
We. I wish ningekuja na light. I wish ningekuja. Hii ni room moja.
Hiyo ni master bedroom. Hiyo ni room ya wageni.
Okay.
Ukikuja hapo kuna staircase.
Hapa kuna lift.
Yeah, lift ya kupanda juu.
Hapa kuna lift.
Bado onana venye mafundi wangu wanalalia mattress ya intensity. Lakini kuna huyu jamaa wako naona nitampea kazi. Hizi tu ni za wafanyikazi, hata zile umeona kule.
Huku kushaanza kuwekwa kila kitu, mambo iko.
So Mambo iko sawa, unaona skimming imeanza. Sasa hapa niko na mzee wangu wa rangi, wana team Prezzo, angalia. Hiyo ni skimming. Na bado haijaisha skimming na rangi bado.
Hii si rangi?
No. Hii ni skimming.
What's the meaning of skimming?
Una skim ukuta. Kuna ile unaiskimu ukuta.
Okay.
Na kuna venye kazi yangu inafanyika. Hii ni neema ya Mungu. Cause hata ukiangalia hii ni nini ya watoto, kijana wangu.
Na iko na bafu yake hapo.
Mimi niko na vijana wawili.
Hii ndio room yake. Oh, kuna vijana wawili?
Yeah.
Bila msichana.
Mimi niko kule juu.
Room iko juu.
Lakini huko bado, mambo bado.
We, Alex Mouldings. I wish nitakuja na light next time. Hapa nao watu wa stima naona kazi imepigwa. We. Sasa hapa ndo mama sitting yake, umeniambia mambo itakuwa inafanyika hapa.
Sasa hii ndio sitting ya mama. Hii ndio maana nimekuambia mi kujenga hizo gazebo zangu. Hata mi tuseme compound yangu ni kama iko na gazebo mara tatu. Cause kuna ingine sasa unaona ile gate yangu iko na nafasi kubwa. Na
Tusimame hapa. We face this side.
Iko na ile gate yangu iko na nafasi kubwa. Pia hapo nataka kutengeneza tu kitu ya kukaa.
Pale juu ya gate.
Ya hapo.
Mtu hawezi anguka.
Anguke kwa nini?
Unajua hizi ni vitu za matajiri.
Hawezi anguka.
Masikini atadhani ataanguka.
Bado mambo ni pole pole, pole pole ndio mwendo.
We. Alex, mambo umefanya makubwa.
Ni hivyo tu, pole pole ndio mwendo.
Si tunangoja housewarming. Tutakuja kwa wingi.
Ai, kujeni. Mmekaribishwa. Mkuje muone. Na pia hata mkikuja housewarming, wewe kuja uone kile kitu nimefanya hapa, ukijua pia wewe nataka mwenye ako pale ananitazama, leta kazi. Ukikuja kuona kama ni molding, ulete kazi.
Nowadays you are very busy. Ezo.
Ya, tuko busy, tuko Kitonga, tuko Kitui. Kwanza Kitui inafanyia mzungu kazi, hiyo ni kazi ya mzungu.
Hautaki kuongeza mfanyikazi?
Ati?
Hauna chance ya watu waulize kazi?
Sasa hii si jana niliongeza watu watano.
Oh.
Ya, sasa hii tuko 84.
Oh. Watu watano.
Yeah.
Nichukulie kijana mmoja wetu.
Labda achill. Watu ni wengi wamepanga laini pale.
Mpaka lini? So guys, leo tumekuwa tukitembea kwa Prezzo for the first time, ametuingiza ndani, naona mouldings zinaendelea, gypsum inawekwa, chadaria inakuja. Yaani mambo ni mingi. Ameniambia yeye atakuwa analala kule juu, anaweka lift mpaka kwake huko kwa room. Kule bado kunaongezwa gazebo ingine, huku inaendelea, kule inaendelea. Yaani mambo ni mingi, muda ndo hakuna. Alex, last word to your fans.
Kitu ya kwanza chenye naweza waambia, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na Mungu mbele.
Mungu mbele.
Wivu mzuri mi naambianga mtu ni ile ukiona Prezzo kwake amejenga nyumba ya room tatu, Nenda ujenge room tano. Lakini si ati kuanza kusema, "Hey, hapo kuna nini, hakuna." Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Hivyo tu. Na mimi hata silalangi. Nilifika kwa nyumba jana, nilifika kwa nyumba saa 10. Na nilikuwa nimetoka Kitui. Na bado saa hii unaniona hivi, kesho bado naenda Oloitokitok.
Kazi.
Kazi. Na saa hii niko Ukambani.
Alex, unafanya kazi sana.
Itabidi. Mi kuna kitu
By the way, how many, ni watu wangapi wanawork? Wacha sasa nje hapa.
Hapa niko na 32.
kwako.
Hapa niko na 32. Kuna wenye wanalala hapa, kuna wengine wanalala kule chini, tuko na duka zetu ziko kule chini, wengine wanalala kule. Na bado hapa sijaleta, kuna watu wengine inafaa wakuje. Watu wengine wanne. Wa tiles, claddings na cabinets.
Watu wa light washafika.
Watu wa light wako hapa, hata wamekaa mwezi. Huyu jamaa ni Mjaluo, nilimtoa
Nimeona mpaka huku na omera.
Yeah.
Wewe work na Wakamba peke yao?
Mi nafanya kazi na kila mtu, mi sichagui. Yeah. Timu yangu hata si mzee wa rangi ni Mluhya. Mzee wa wiring ni Mjaluo.
We? Si ulete hao watu wote kwa Kamba Festival, date 4 May.
Watu wanakuja. Tutakuwa nataka meza yetu uende uweke mahali nikuja. Mi nikifika hapo ni Prezzo. Na nikifika hapo lazima watu wananijua.
Lazima.
Watu wananijua, wanasema, hata leo nilikuwa Kitui, askari wa traffic kunisimamisha, unajua tumezoea ile 50, 100, kunisimamisha, "Tunataka picha na wewe." Wakinisimamisha kila mtu ni picha na wewe.
Waambie picha tutapigia Kamba Festival.
Yeah.
Kĩĩ nĩ kĩnene.
Kĩĩ kĩnene, na ni lazima watu wafike. Na mimi si unaona nilisupport watu pale, na nitarudi tena ninunue ticket.
Ticket pia zinaonekana ndani ya ticketyetu.com. Unaweza chukua tiketi yako mapema. Remember, it's Kamba Festival. Kĩĩ nĩ kĩnene, it will be happening 4th May, Whistling Morans Athi River. Malizia.
So namba yangu ya simu iko pale ni 0726 674 6, 0726 675 694. Ingia hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings. Endelea na kusubscribe. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings.
Facebook?
Wanifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, wanifollow. Website ni Prezzo Logistic Mouldings pale. Na ofisi yangu iko Utawala. Nitakuwa na launch Saturday.
This Saturday?
Yeah, nitakuwa hapo sasa nikiwaambia hapa ndio kwa Prezzo Logistic Mouldings. Na kila Thursday ndio utakuwa unanipata kwa ofisi. Hizo siku zingine niko field.
Ground.
Yeah.
So, I think kila kitu yote mmesikia. Leo tumekuwa hapa nyumbani Runda, Ukambani kwake Prezzo Logistics Mouldings. Make sure umesubscribe ndani ya Rick B TV na Prezzo Logistic Mouldings channel yake ya YouTube. Till next time, bye bye, and don't forget to buy your ticket at ticketyetu.com. Kamba Festival, kĩĩ nĩ kĩnene.